Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote mpaka kutufikisha leo. Ni kipindi kingine tena cha Kiswahili darasa la tatu na mwalimu wenu Francis. Tulijifunza vitu mbalimbali vipindi vya nyuma kama vile kujua majina ya ukoo au familia. Tukaona majina mbalimbali ndani ya ukoo, namna gani tunaweza kuwaita. Lakini katika kipindi cha leo tunataka tujifunze namna ya kuandika sentensi kwa kutumia nyakati mbalimbali. Kuandika sentensi kwa kutumia nyakati mbalimbali. Chochote tufanyacho au tendo lolote linalofanyika lazima lionyeshe wakati husika. Kwa mfano, tendo labda la kula ugali, kuoga au kulala linaambatana na wakati husika. Na katika kuangalia mambo ya nyakati, kuna nyakati za aina mbalimbali. Kuna wakati uliopita. Wakati uliopita ni wakati ambao unaonyesha tendo lililokwisha kufanyika jana au juzi au wiki iliyopita. So ni wakati unaoonyesha tendo lililokwisha kufanyika jana au juzi au wiki iliyopita. Katika wakati huu kuna kiambishi li. Kiambishi li ndicho kinachotumika kutuonyesha mambo yaliyokwisha kufanyika au tukio lililokwisha kufanyika. Kiambishi li hutuonesha jambo au tukio lililokwisha kufanyika. Sasa tunapokuja kutaka kutunga sentensi katika kuonyesha jambo lililokwisha kufanyika, mfano wa sentensi: mama alipika chakula. Mama alipika chakula. Ukitazama katika sentensi hii, tukio ambalo linaonekana ni alipika. Katika neno alipika tunapata kiambishi li, ndicho kinachotuonyesha mama alipika au tendo hili la kupika lilifanyika wakati gani. Tulivyoona kuna kiambishi li, tunajua ni wakati uliokwisha kupita. Inawezekana alipika jana au juzi au wiki iliyopita. Mfano wa pili, dada aliosha vyombo. Katika sentensi ya pili tunaona tendo lililopo hapa ni tendo la kuosha vyombo, na kuna kiambishi li kinachoonyesha Tendo hili lilikwisha kufanyika wakati uliopita. B. Wakati mwingine tuna wakati uliopo. Wakati uliopo. Wakati uliopo ni wakati wa sasa au tendo linafanyika, linaendelea kufanyika. Na wakati huu tunatumia kiambishi na kinachoonyesha tendo linafanyika sasa, kwamba wakati huu huonesha kitendo au tendo linafanyika sasa, na kiambishi na huonesha tendo linalofanyika sasa hivi. So katika wakati uliopo, kiambishi kinachotujulisha kwamba tendo hili linafanyika sasa ni na. Mfano wa sentensi. Mfano wa sentensi. A. Wanafunzi wanaandika kazi ya mwalimu. Wanafunzi wanaandika kazi ya mwalimu. Na tazama katika sentensi hii, wanafunzi wanaandika kazi ya mwalimu. Tendo katika sentensi hii lipo hapa wanaposema wanaandika, au wanapoandika kwamba wanaandika, na kuna kiambishi na ndicho kinachotuonyesha kwamba tendo hili la wanafunzi kuandika ni sasa, na kutuonyesha kwamba linatendeka sasa. B. Mwalimu Opat anafundisha darasani. Katika sentensi hii ya mwalimu Opat anafundisha darasani, tendo letu anafundisha maanisha ni sasa, wakati huu ambao tunaoongea tendo hilo la kufundisha linaendelea. So kuna kiambishi na kinachotuonyesha kwamba tendo hili linaendelea kwa wakati au linafanyika kwa wakati wa sasa. Wakati tunaangalia wakati mwingine wa mwisho, si wakati ujao. Wakati ujao ni wakati ambao unaotuonyesha jambo au tukio au tendo halijafanyika, litafanyika baadaye. Yawezekana kesho, kesho kutwa, au wiki inayokuja, au mwaka unaokuja. So tunasema wakati huu huonesha jambo au tukio litakalo fanyika baadaye.
Kesho au kesho kutwa au mwakani, au mwakani. Na kiambishi kinachotumika katika wakati huu, kiambishi mbishi ta, ndicho kinachotumika kuonyesha tukio litafanyika baadaye, sio sasa, ni baadaye, kesho au kesho kutwa au mwakani au wiki ijayo. Mfano wa sentensi katika wakati huu unaweza kusema kaka atalala baadaye. Kaka atalala baadaye. Atalala baadaye. Katika sentensi hii tendo liko atalala, sehemu inayosema atalala, na pana kiambishi ta kinachotuonyesha kwamba kaka hajalala sasa wala hakulala, atalala baadaye, inawezekana kesho au kesho kutwa. So, tunavyozidi kuendelea tutatazama zaidi na zaidi, pia tutajibu maswali kutokana na nyakati au tutaandika sentensi na kuzitunga sentensi mbalimbali ili tuweze kujua kila tendo na wakati wake husika. Tendo gani unaweza kulielezea katika wakati uliopo, tendo gani unaweza kulielezea wakati uliopita, na tendo gani unaweza kulielezea katika wakati ujao. Pia hata unapotoa taarifa au kusimulia kitu kinategemeana na wakati gani tendo linafanyika. Asanteni sana. Mungu azidi kuwalinda na ugonjwa mbaya ambao